Ni mwema. Hebu tukae mbele za Bwana. Haleluya. Tunajifunza juu ya kumpa Mungu utukufu. Kumpa Mungu utukufu. Tuliumbwa tumpe Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumia viungo vyako vyote. Tumia vipawa vyako vyote. Haleluya. Umpe Mungu tu utukufu. Tupo duniani kwa kusudi. Mungu anataka tumtukuze yeye. Kwa nini wewe ukae tu? Mimi niombe, mimi niimbe, mimi nihubiri. Mungu alituumba kila mtu ampe Mungu utukufu. Haleluya. Angalia Mungu amekupa nini ili umtukuze Bwana. Jana tuliangalia mambo mengi, namna gani umtukuze Bwana. Kuna namna nyingi, sio watu wa praise tu. Hata mtu wa ngoma, kijana wangu amerudi, anapiga vizuri ngoma, tayari anampa Mungu utukufu. Haleluya. Fanya jambo lolote kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Ndani ya moyo wako unasema ninampa Mungu utukufu. Hata ukikwambia hili nalo linajipendekeza, ambia nyinyi hamjui, ninamtukuza Mungu wangu. Haleluya. Jana tuliangalia mambo mbalimbali ambayo ukiyafanya unamtukuza Mungu. Unamsifu kwa midomo yako, unamtukuza Mungu. Unapolitii neno Mungu alilokuagiza, unafuata maelekezo hata kama ni aibu. Wengi walishindwa kumfuata Yesu, wasema walipokea utukufu wa wanadamu. Yule unayemwogopa ndio unamtukuza, ndio unampa utukufu. Kwa hiyo akasema wakaogopa. Tuliona unamtukuza Mungu kwa kuomba kwa jina la Yesu. Tunamtukuza Mungu kwa kuzaa matunda ya kiroho. Tunamtukuza Mungu kwa kuitunza miili yetu. Tuishi kwa utukufu wa Bwana. Jana dada mmoja akaja juzi, wakati nikamwambia ishi maisha matakatifu. Kwa nini haya matatizo yanaondoka yanakurudia? Yanaondoka yanakurudia. Akasema basi nitajitahidi mtumishi. Nakaa sawa, kesho namuombea, nakuta hali imerudi ni ile ile. Nikaanza nayauliza yale madude yaliyoingia ndani yake, nyinyi mmerudije wakati ameokoka? Sema hakuna. Alijileta yeye mwenyewe kwetu. Alijiletaje? Juzi tu nimetoka kuongea naye hapa. Anasema amejileta mwenyewe. Jana alikuwa na mwanaume. Tukaingia tena. Kamwangalia yule dada, ikabidi nimwache pose maana aligaragazwa sana. Kesho yake nikamwambia, we dada, ulienda wapi? Yule mtu anatoa macho tu. Ulienda wapi? Samani mtumishi. Nikamwambia wewe usitese watumishi wa Bwana. Yanatoka unayafuata tena. Yanatoka unaenda kuzini tena. Yanatoka unarudi tena kule. Yanarudi mara 7. Mwisho unakuwa kama sugu. Mwingine jana nikawa namuombea. Anakuja anasema, mtumishi, nataka kunywa sumu. Kwa kweli nimetendwa vibaya na yule mwanaume, amenifanyia vitu vya ajabu. Nikamwambia umeokoka? Ndio nimeokoka, nasali hapa hapa. Kama ndio unawaza kunywa sumu? Hebu tumuite Mungu wetu. Huyu mwanaume anayekutendea hivi. Wakati namuombea vitu vinalipuka. Vinaanza kusema hakuna, huyu ni mtu wetu. Nikamwambia we, ameniambia sasa hivi ameokoka. Na nyinyi mnasema mtu wetu. Nasema wewe, anakunywaga pombe huyu. Kaangalia kadada kazuri. Kumbe kanapiga. Karibu zinduka, ikamwambia wewe umeokoka kweli? Ndio. Wamekusemelea sasa. Yule shetani ni mshitaki. Anajua vizuri sana kona zako zote. Ndio maana unakuta vitu vingine unavipeleka haviendi. Nikamwambia unakunywaga pombe? Hapana, mume wangu ndio anakunywaga. Ila mimi ananileteaga waini tu.
Mimi mwenyewe niliwahi letewa waini siku moja, mtumishi, hii ukinywa hata kama ulikuwa umechoka inaondoa stress. Kaambia mimi Roho Mtakatifu ndiye anaondoa stress yako. Hallelujah. Hallelujah. Eti hii kwa ajili ya kuondoa stress. Wewe kaicheki alcohol sijui percent ngapi, nikamwambia sidanganyiki, chukueni waini. Bwana asifiwe. Tuwe makini na ulimwengu tulio nao. Tunatakiwa tumpe Mungu utukufu kwa kuishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Tukaona wakiwasingizia kwa matendo yetu wamtukuze Mungu, kwa kutoa kwa ukarimu, kuishi kwa heshima kati ya watu, kuwa mwaminifu katika mateso. Usiseme kwa sasa ningefanyaje? Maisha ndio mtu anajitahidi kuelezea mateso yake ili aithibitishe dhambi yake. Mimi nakwambia katikati ya mateso makali, unapomtukuza Mungu wako ndipo jina lake linazidi kutukuka. Watu wasema, hey, hivi huyu ukoje? Wanaminyana sasa, ameokoka. Yaani Mungu anatukuzwa sana. Nini we? Yaani amefanya nini? Ameokoka. Mungu anatukuzwa. Lakini Mungu anatukanwa pale ambapo tunasema sasa ningefanyaje? Mambo yalikuwa hivi na hivi. Unajitahidi kulielezea tatizo. Jitahidi kumuelezea Mungu wako. Hata katika kifo. Hata katika kifo. Ukisoma Yohana 21:19, maana watu kwenye misiba ndio wanamchukia Mungu, wanaona kama Mungu sijui amewafanyia vitu gani. Au wanapoona kwamba kuna dalili ya kufa kufa hapo, yuko tayari tuhangaike popote pale, hata kama ni kwa shetani, tulimradi mtu apone. Wewe Yohana 21:19 anasema tuanzie pale juu kidogo. Akasema, amini amini nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Yesu anaongea na Petro jinsi ambavyo maisha yake atakapokuwa mpaka uzeeni. Anasema, akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Unaona? Kumbe hata kwenye mauti kuna kumtukuza Mungu. Hata kwenye kifo kuna kumtukuza Mungu. Mtu anaweza akafa ikawa ni utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo usiendelee kulia na kunungunika. Mama mmoja alifiwa na mtoto wake wa pekee. Akakaa ndani analia tu, akasema, Mungu, kwa nini umemchukua mtoto wangu? Mungu, kwa nini umemchukua mtoto wangu? Mungu, kwa nini umemchukua mtoto wangu? Ipo siku Mungu akamtokezea, akamwambia, mbona hata mimi nilimtoa mwanangu wa pekee. Halafu akamwambia, sasa ngoja nikuonyeshe huyu mtoto wako angekuwaje. Ghafla aliona hiyo filamu, katoto kanakuwa, alafu kalipoanza kufanya unyama huku duniani, kalipoanza kufanya ukatili, kila mahali kakitokezea watu wanahangaika. Anasema, kwa hiyo nimekazima mapema. Yule mama akatoka ndani kwa furaha akimtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, Mungu anatuwazia mema siku zote. Anasema mawazo nilionayo kwa ajili yako ni ya amani. Hata siku moja usije ukaumia kwa sababu ya kitu ambacho kimefanyika kwenye maisha yako. Mtukuze tu Mungu. Ndio maana anasema ombeni bila kukoma, au mshukuruni kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Leo tunaangalia kidogo juu ya faida za kumtukuza Mungu. Faida za kumpa Mungu utukufu. Tuliona kumpa Mungu utukufu ni kumfanya Mungu atambulikane. Yaani kokote unakokafanya. Nampenda mchezaji mmoja alikuwa na ka t-shirt kameandikwa I love Jesus. Akipiga chenga, akipiga chenga, goli likiingia anarudi anavua ile t-shirt ya juu, anabaki na ka singlet kameandika I love Jesus.
Wakati kamera zote dunia nzima zinaangalia nani aliyefunga goli, alafu yeye kapiga hivi, I love Jesus. Dunia nzima inajua huyu anampenda Yesu. Hivi umefanya jambo gani zuri alafu jamani, Bwana asifiwe. Yaani tumia fursa yoyote. Kama duka lako kimechanganyia, weka. Nampenda sana mamangu mmoja ameweka libango kubwa sana kwenye duka lake, agano la neema. Haleluya, haleluya. Yuko wapi yule mama? Hebu punga mkono pale ulipo. Haleluya, yule pale. Haleluya. Wewe ufika pale agano la neema, ukitaka mapazia, ukitaka vyombo vya ndani, pita pale maeneo ya ni wapi, idara ya maji. Yaani kila mtu aweke kitu cha kumtukuza Mungu kwenye eneo lake. Bwana asifiwe. Nunua gari kali afu weka chata moja, Yesu ni Bwana. Sio kupeweka tu mapicha picha ya watu. Weka ye utukufu kwa Mungu. Yaani ili mtu tu anapopita akicheki tu, nini anakuta, sio unaweka mapicha sijui akina babu nani. Weka kitu ambacho kinamtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna faida zake. Kumtukuza Mungu, nilisema kuwa na tabia za Mungu, kufanya vitu kama Mungu anavyofanya. Isaya 42:1-8 anasema, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine. Watu wakikusifusifu, tafuta namna ya kumchomekea Yesu pale. Akwambia, da, wewe umependeza. So, ni Yesu tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani watu watakapo, yani chochote kikisemwa kama vile wanataka kukuonyesha kwamba wewe na wewe ujue ndio fursa ya kumtukuza Bwana, utamuona Mungu kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapomtukuza Mungu kuna vitu tunavipata. Wema na fadhili za Bwana zinakuja kwenye maisha yako. Mtu anayemtukuza Mungu, mimi nakwambia utaona wema na fadhili. Unaona? Ukisoma Kutoka 33:18 mpaka 19, Musa akamwambia Mungu, nakusihi nionyeshe utukufu wako tu. Akasema nitapitisha wema na kuzitangaza fadhili. Yaani Mungu atakupa ufadhili na wema wa Mungu utauona. Alafu unapomtukuza Mungu, rehema zake utaziona. Ukisoma Kutoka 34:5 mpaka 7 utaona anasema mwenye kuwaonea huruma. Bwana asifiwe. Atakuonea huruma tu. We mtukuze Mungu. Kadaudi kadogo kaliona Goliath limesimama, kakasema hapa cha kuponea ni kumtukuza Mungu. Lile jitu naambia wewe nitakutandika, anasema ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Kadogo kako hivi namna hii. Haleluya. Kanamtukuza Mungu kwa yani kazana kumtukuza Mungu wako. Mungu hawezi kujiaibisha. Jiwe moja tu lilimtungua yule jamaa. Haleluya. Wanakutisha tisha hapo ofisini, waambie Yesu ni Bwana. Ukitaka t-shirt imeandikwa Yesu ni Bwana. Mungu ndiye kimbilio langu. Kwenye juu ya meza weka kakibao, yani jitambulishe. Bwana asifiwe. Wajue ni Mungu gani unayemtegemea. Watambue kabisa kwamba siko kwenye ilizi wala wapi, lakini ninayemtumainia ni Mungu wangu. Wakikutisha tisha, Yesu wangu anaweza. Waambie black and white moja kwa moja, wajue asili za nguvu zako. Bwana asifiwe. Tunapomtukuza Mungu, utamuona Mungu katika maisha yako, utalindwa na Mungu. Isaya 58:6 mpaka 9 anasema haki yako itakutangulia na utukufu wa Mungu utakuwa nyuma yako unakulinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu unapomtukuza Mungu mambo yako yanarahisishwa.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 11, tunaona pale hekaluni walipomtukuza Bwana, makuhani wakashindwa cha kufanya. Uwepo wa Bwana ukaanza kutembea. Usione watu wanaimba kwa ugumu, wanahubiri kwa shida, na kuambia utukufu wa Mungu ukishuka, kakifungu kamoja unahubiri unahubiri mpaka vitu mbalimbali vinafanyika. Hebu simama kwa miguu yako, mwambie Baba, tunataka utukufu wako ndani ya kanisa. Watu wamefanya kazi kwa ugumu. Kuna kamsemo fulani siku hizi utakuta mtumishi, nafanya kazi ya kuchosha. Kazi ya kuchosha, kazi ya kuchosha. Kwa nini? Utukufu wa Mungu haupo. Hebu tamani utukufu wa Mungu uje kwenye familia yako. Yaani utaona hata kuwalea watoto ni rahisi tu, maana Mungu mwenyewe anawafundisha. Unakuta wakati mwingine narudigi nyumbani, watoto wanafanya vitu ambavyo wanasema, Mungu wangu, hapa kweli nitajisifia kwa lolote. Yaani nani kawafundisha? Mimi nilitamani nikae nao niwafundishe, niwaelekeze, mfanye hivi na hivi, lakini Mungu mwenyewe anashughulika na hayo mambo. Haleluya. Tamani utukufu wa Mungu uje kwenye maisha yako, kanisani kwako, kazini kwako. Utukufu wa Mungu ukikufunika, vile ambavyo ungevifanya hata miaka 10, unaweza ukavifanya kwa siku moja. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, nahitaji utukufu wako. Peleka utukufu eneo lolote. Ndugu zako wanagombana na wewe, mwambie Bwana, utukufu wako uonekane. Nataka Mungu utukufu wako uonekane. Musa siku moja ndugu zake, dada yake na kaka yake, wakaanza kumsema sema, wanamsema sema, ile wanaendelea kumsema sema, ghafla wingu likashuka, utukufu wa Bwana. Wengine wakapata ukoma. Nakwambia kuna watu watapigwa kwa sababu tu wanakusema sema vibaya. Nasema utukufu wa Mungu ukiwa juu yako, ogopa sana. Ebe sindarabot lobokotene mendorobosa teteninara lepekikomondorosa zipetene mendorobokotete. Musa alilia, alijua asili ya utukufu wa Bwana, akasema nione tu utukufu wako Bwana, niuone tu utukufu wako Bwana. Kuna faida kubwa kutenda kazi katika utukufu wa Mungu. Oh Baba, oh Baba, wengi wanafanya vitu kwa kujilazimisha, wanafanya biashara kwa kujilazimisha. Baba, nataka niuone utukufu wako kwenye ndoa yangu, nataka niuone utukufu wako, nataka niuone Mungu tu ujitukuze. Oh, ramandoroboseketenikata libotonomondorobokotenikata. Adamu na Eva wakiwa katika utukufu wa Mungu, mambo yalikuwa rahisi sana. Hata leo Mungu amekusudia. Anasema ametuumba kwa ajili ya utukufu wake. Unapompa Mungu utukufu, na yeye anajitukuza kwako. Unapomrudishia utukufu, na yeye anajitukuza kwako. Lipokosekete ropromondo robokote nikalamando dodonomosinda lamando lipokosekete nikalabakate ripokosekete nikalamanda. Wengi wamewapa wanadamu utukufu, wamepokezana utukufu wao kwa wao. Tufike mahali tumpe Bwana utukufu Mungu, ili na yeye aachilie utukufu juu yetu. Limandorobosa etenemekikamosa lemenderere. Chochote ambacho hakimpi Mungu utukufu. Kuna wengine kwenye biashara zao kuna sigara, kuna pombe, kwa sababu zina faida, lakini hazimpi Mungu utukufu. Zitoe. Ukitaka umuone Mungu kwenye hiyo biashara, toa hivyo vitu kwenye duka lako. Chochote ambacho hakimtukuzi Mungu kiondoe. Mungu atashuka. Mungu atashuka. Mungu anashuka. Lekeme kikobo sandaramante. Chochote kwenye maisha yako ambacho hakimpi Mungu utukufu, unataka upate faida. Roho poko sekete. Kuna katabia Mungu anakuonyesha kabisa hakampi Mungu utukufu, kaondoe. Kuna watu unaotembea nao Ropoko seketenisane isemendorobota. Kuna faida, kuna faida. Lopoko seketene. Unaweza kuona ni hasara. Nderemendoros. Kuna maeneo unayokaa hayampi Mungu utukufu. Jitenge nayo. Mungu ana jambo na wewe, anataka ajitukuze kupitia wewe. Henderevesa teneki. Baba, jitukuze kupitia mwili wangu. Baba, jitukuze kupitia kazi yangu. Nakwambia nyakati za mwisho Mungu ametoa ahadi, utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Wewe ni nyumba ya Mungu. Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe. Tengeneza maisha yako, ishi maisha matakatifu. Oh, kuna jambo Mungu anataka afanye kupitia baba yule. Kuna jambo Mungu anataka afanye kupitia mama yule. Kuna jambo Mungu anataka afanye. Ni kwa faida yako mteule, ni kwa faida yako. Hii samani. Ukisikia sauti ya Mungu inakwambia hili halinipi utukufu, hili halinipi utukufu, liondoe. Libo soko pokote. Rimandorobosakatata.